Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Klabu ya Simba baada ya kupoteza dhidi ya Jwaneng Galaxy kwenye mashindano ya klabu bingwa kwa mabao 3-1 na kuondolewa kwenye michuano hiyo ya kimataifa kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na sasa Simba atacheza kunako kombe la shirikisho, na hivyo wanasubiri draw ambayo itachezeshwa na shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF. Sasa baada ya kuondolewa huko, Simba haikuweza kuamini. Tuliweza kuona upande wa mashabiki wakiwa wanawalaumu wachezaji kwa matokeo hayo, lakini pia tuliweza kuona baadhi ya viongozi ndani ya klabu ya Simba wakiwa wanazungumza ya kwao. Tuliona pia Magoli akiwa ameandika kupitia kurasa zake za kijamii akisema kwamba usaliti huu hautavumiliwa. Lakini pia tukaona kwa upande wa Mo Dewji naye akaandika mambo yake, akasema kwamba tangu kujiuzuru kwangu sipo katika nafasi ya kufanya maamuzi ndani ya Simba. Akaongeza kwamba ninachoweza kumshauri mwenyekiti na wa bodi na wakurugenzi ndani ya klabu ya Simba ni kuchukua hatua kali kwa wale wote wanaohusika na kupoteza. Hii hapa haikubariki. Hiyo ilikuwa kwa upande wa Mo Dewji ambaye ni mwekezaji ndani ya klabu ya Simba. Sasa matokeo hayo mabaya yameleta sintofahamu kubwa sana ndani ya klabu ya Simba, na siku ya leo tayari imetoka taarifa kwamba wakati wowote kutokea sasa klabu ya Simba itatangaza kuachana na sehemu kubwa ya benchi la ufundi, huku pia kocha mkuu na makocha wasaidizi wote wawili nao wakipewa mikono ya kwaheri ndani ya klabu hiyo ya Simba. Tayari taarifa ambazo zinaeleza kwamba kocha Didier Gomes Da Rosa anaweza kuondolewa ndani ya klabu hiyo, lakini pia hivi sasa anaweza akaachwa ili acheze mchezo wake wa mwisho kabisa, yani awe kocha mkuu kwenye mchezo ambao atachezwa wa kombe la shirikisho. Endapo Simba itakwenda nje, basi safari ya kocha Didier Gomes Da Rosa itafika mwisho. Lakini pia matokeo hayo mabaya kwa upande wa klabu bingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy, kuna uwezekano mkubwa pia kuna baadhi ya viongozi wakaondolewa, yani kabla hata kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Polisi Tanzania tukasikia kwamba kuna baadhi ya viongozi wamehusika na matokeo hayo mabaya, tukaona Simba wanatoa maamuzi. Sasa kwa upande wako, unadhani klabu ya Simba inastahili kufanya hiki ambacho wanakifanya hivyo sasa? Makocha, benchi la ufundi zima tumesikia kwamba linaweza likaondolewa moja kwa moja. Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito Jeyara. Hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako. Tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Mambo ya soka haya bwana yanabadilika wakati wowote.